Rais wa Marekani Donald Trump amebadili jina la idara ya ulinzi ya Marekani kuwa idara ya vita. Je, ni vita vya kisaikolojia ama Rais Trump anamaanisha? Hivi karibuni kiongozi wa taifa la China Xi Jinping amehutubia katika kilele cha ukumbukizi ya ushindi wa vita vya pili vya dunia dhidi ya Japani miaka 80 iliyopita. Hotuba ya kiongozi huyo wa China ililenga kuonyesha wazi nguvu kubwa za kijeshi za taifa hilo, akisisitiza kuwa China ni taifa lenye uwezo mkubwa wa kijeshi na linalojitegemea. Xi Jinping akaendelea kusema kuwa mustakabali wa binadamu unategemea kuchagua kati ya njia ya amani au ile ya vita, na kati ya mazungumzo ya maridhiano au misuguano ya moja kwa moja. Kisha akaelezea msimamo wa taifa lake na nukuu, "Tutaendelea kushikamana na njia ya maendeleo ya amani, kushirikiana kwa karibu na mataifa yote kujenga jumuiya yenye mustakabali wa pamoja kwa ajili ya binadamu wote." Siku chache zimepita, Rais wa Marekani Donald Trump katika ikulu ya Marekani ametangaza kuhuisha jina la idara ya ulinzi na kuita idara ya vita. Kabla ya kusaini mabadiliko hayo, Trump amejigamba kuwa Marekani imeshinda vita vya kwanza na vya pili vya dunia, akijigamba kuwa Marekani inaongoza kwa kuwa na silaha bora za kivita, viwanda bora vya kutosha vinavyozalisha silaha za kisasa, pamoja na wanajeshi wa kutosha kushinda vita yoyote ile. Ingawaje amekiri dosari katika vita vya nchini Afghanistan, akimtupia lawama mtangulizi wake Joe Biden. Swali la kujiuliza hapa ni je, Rais Trump amechagua njia ya vita ama anaendesha vita vya kisaikolojia dhidi ya China? Ikumbuke kuwa majeshi ya Marekani yameizunguka pwani ya Venezuela kwa kisingizio cha kupambana na biashara haramu ya dawa za kulevya zinazoingizwa nchini Marekani kutokea nchi za Latino America. Mtazamaji, time will tell. Muda utatuambia endapo mabadiliko aliyofanya Trump idara ya ulinzi kuwa idara ya vita ni mapambano ya vita vya kisaikolojia kuijibu China ama la anamaanisha.